Wananchi watakiwa kufuata utaratibu wa kupata stahiki zao pindi wanapopata ajali ya vyombo vya moto, huku wamiliki wa vyombo hivyo wameshauriwa kukata bima ili kulinda vyombo vyao na usalama wa abiria. Hayo yamesemwa na kaimu meneja wa kanda ya Ziwa TIRA Richard Toyota alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuwa wananchi wanapokuwa wanafanya shughuli zao za kiuchumi wakiwa na bima wanakuwa salama zaidi. Hata hivyo, ameongeza kuwa vyombo vya moto ni lazima viwe na bima kutokana na maelekezo ya kisheria.
Kwanza kisheria, vyombo vyovyote vya moto vinavyokuwa barabarani lazima viwe na bima, na sheria imeelekeza angalau bima ndogo, angalau bima ndogo. Sasa wenzetu wa bodaboda ambao wengi wao wanakwenda kununua bima zile ndogo, wamekuwa ni kweli wanapitia hizo changamoto kama ulivyosema mtangazaji, lakini pengine kwa sababu ya kuwa na elimu hafifu kidogo kuhusiana na masuala ya bima. Sasa nitumie fursa hii kuambia ifuatavyo. Bima ya pikipiki kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 251 la mwaka 2018 imeelekeza bima ya matumizi, bima ndogo kwa pikipiki ya matumizi binafsi ni shilingi 59,000. Hiyo ndio bima ndogo. Na bima ya pikipiki inayobeba abiria ni shilingi 76,700. Kwa hiyo bodaboda, kwa maana hiyo bodaboda, kwa sababu ukishasema bodaboda maana yake ni mtu anayebeba abiria, tunategemea awe na bima ndogo ya shilingi 76,700. Kwa nini? Bima ndogo ya pikipiki ya matairi mawili ni shilingi 50,000. Yule abiria anayebebwa pale nyuma, na bodaboda imesajiliwa kubeba abiria mmoja, ni shilingi 15,000. Kwa hiyo ukiongeza pale 65,000, ukiweka na kodi ya serikali ya asilimia 18, unapata shilingi 76,700. Sasa kesi inatokea wapi au mgogoro unatokea wapi? Bima ndogo duniani kote imetengenezwa kwa ajili ya kumlinda mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni nani? Mtu wa tatu ni yule ambaye hayumo kwenye mkataba wa bima. Kwa maana upande wa kwanza ni kampuni ya bima. Hiyo kampuni ya bima ndio inayotoa bima au kinga. Upande wa pili ni yule aliyeenda kukata bima. Lakini upande wa tatu ni yule ambaye hayumo kwenye hizi pande mbili, ambaye anaweza kuwa ni mtembea kwa miguu, au inaweza kuwa ni gari nyingine, au inaweza kuwa ni mali ya mtu mwingine, au pengine mtu kama mtu. Huyo ndio tunaita mtu wa tatu, hayupo kwenye hizi pande mbili nilizozitaja. Sasa kama una bima ya 59,000, maana yake wewe una bima ya kukinga mali ya mtu mwingine. Bodaboda kwa bodaboda mmegongana, au bodaboda imegonga gari ya mtu mwingine, au imemjeruhi mtu, au pengine imemuua mtu. Huyo ndiye mtu wa tatu. Kwa hiyo bima hii maana yake ni kwamba inaenda kutoa fidia kwa yule mtu uliyemsababisha madhara. Bisha wananchi na wakazi wa mji wa Mwanza pamoja na mikoa jirani kuweza kuhudhuria maadhimisho haya ya wiki ya fedha ambayo yanafanyika hapa Rock City Mall. Kwa kweli kwa mwananchi ambaye atasikia taarifa hii natamani aweze kufika, kwa sababu anapofika kwenye viwanja hivi asisahau kufika kwenye mtaa umeandikwa mtaa wa bima. Ukifika hapa utakutana, tupo sisi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania, tuko hapa, lakini tuna watoa huduma wenzetu wote wako hapa. Tuna ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima nao tuko nao hapa, na watoa huduma makampuni ya bima wote wako hapa. Kwa hiyo wananchi tunaomba wafike hapa kwa ajili ya kupata elimu ya bima. Na tunaona kwamba ni kweli usiopingika kwamba kuna changamoto bado ya uelewa wa masuala ya bima. Na ndio maana Wizara ya Fedha na Mipango ikaona kuna umuhimu mkubwa wa kuleta maonesho haya katika jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, ili kusogeza elimu ya bima kwa wananchi. Lakini sio elimu ya bima tu, na elimu ya fedha kwa ujumla wake. Sasa sisi kama mamlaka ya bima, uwepo wetu sisi hapa ni kuhakikishia wananchi kwamba wanapokuwa wanafanya shughuli zao mbalimbali za kiuchumi, wakiwa na bima wanakuwa na usalama zaidi, kwa sababu bima ni kinga. Kwa hiyo tunawaomba wafike kwenye viwanja hivi ili waweze kupata elimu mbalimbali, wajue kama ni bima ya nyumba ni shilingi ngapi, bima za magari shilingi ngapi. Vyote hivyo watavipata kwa watoa huduma wetu ambao tuko nao kwenye viwanja hivi vya Rock City Mall.
Kwa upande wake, meneja maendeleo ya soko la bima Stella Lutaguza amesema lengo la kuhudhuria katika maonyesho hayo ni kutoa elimu kwa wananchi.
Wananchi umuhimu wa bima za aina mbalimbali, Bidhaa mbalimbali za bima zilizopo katika makampuni yetu mbalimbali ya bima. Bahati nzuri tuko pamoja na makampuni yetu ya bima hapa, takriban 20 wako hapa, wataelezea pia bima za aina mbalimbali. Lakini pia elimu nyingine ambayo tunakwenda kuitoa ni kuwaelimisha wananchi kuhusu haki na wajibu wao kama wakata bima au wateja wa bima, ni nini wanapaswa wafuate, taratibu ambazo wanapaswa wafuate pale ambapo wanakuwa na madai ya bima au kuna majanga ambayo wameyakatia bima, wanatakiwa wapate fidia ya bima. Basi sisi hapa kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza taratibu zote hizo. Lakini kikubwa kingine ambacho tutakifanya katika maadhimisho haya ya utoaji elimu wa bima na fedha kwa ujumla, tutapokea malalamiko ya wateja wa bima. Kama tunavyojua katika makampuni yetu ambayo wanahudumia wananchi, kunakuwa na madai, kunakuwa na changamoto mbalimbali. Sasa pale ambapo kunakuwa na changamoto au madai, mwananchi hajaweza kuridhika na huduma anayopatiwa katika makampuni yetu, tuko hapa pia kwa ajili ya kupokea malalamiko hayo na tutayashughulikia. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu tayari tuna makampuni yetu yako hapa, tutaweza kumaliza au kuyafanyia kazi kwa kadiri ambavyo itakuwa inawezekana.
Maonesho haya ni maonesho ya pili kufanyika, ambapo maonesho ya kwanza yalifanyika Novemba 2021 jijini Dar es Salaam na mwaka huu yamefanyika mkoani Mwanza katika viwanja vya Rock City Mall. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.